Wote ni magolikipa, jambo la kwanza, lakini daraja lao ni linawatofautisha. Yes, wanafanya kazi moja, lakini ubora wa Manula na Metacha ukiweka kwenye mizani, Manula yuko mbali zaidi ya Metacha. Kwa maana yake tayari kuna standard ambayo Manula aliiseti tangu chini ambayo inamtofautisha na magolikipa wengi kwenye ligi yetu, especially wazawa.
Okay.
Naweza kusema tangu aondoke Juma Kaseja, yani aache kudaka, hatujawahi kupata golikipa mwingine bora zaidi ya Manula.
Ah, okay.
Yes, so Manula inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa hizi nyakati ambazo labda alikuwa hachezi, tulikuwa tuna miss vitu vingi sana kupitia yeye, kutokana na magolikipa ambao walikuwa wanakaa kwenye position ambayo yeye alikuwepo kipindi fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, yani ni golikipa ambaye ana vitu vingi ambavyo anaweza akavifanya kulinda goli. Amesha prove kwenye level tofauti tofauti, club level, national team several times tumeona performance ambayo anaionyesha inakutofauti, yani inamtofautisha magolikipa wengi wazawa. Na hii ndio issue ambayo inaleta wakati mwingine ukiona golikipa fulani anaitwa unasema Manula angekuwepo au angekuwa anacheza pengine ingekuwa na usalama zaidi. Kwa hiyo kwangu naona kabisa kwenye profile, lakini daraja Manula amewacha mbali magolikipa wengi sana. Yaani hata tukianza kuwataja hapa ni wengi ambao kiuhalisia wapo, lakini wa kiwango gani? Sio wabaya sana, sio wazuri sana, lakini Manula anachomoza kuwa miongoni mwa magolikipa wazuri.
Best.
Kwa hiyo ni jambo la kwanza, lakini tukirudi kwenye mzani wa pili ambao sasa ni wa msingi zaidi, Metacha, Manula. Game time kwa Manula ni hafifu. Kwa maana yake hatujamuona mara nyingi akifanya, lakini kwa Metacha katika mechi 11 ambazo amecheza Singida Black Stars kuna clean sheet kama 6 hapa ndani yake. Maana yake current performance ya Metacha unaweza ukasema kwa sababu amecheza muda mwingi amekuonyesha performance nzuri. Lakini performance ni ndani ya mchezo. Ndani ya mchezo husika, yani dakika 90 unatwanga unaona performance. Lakini kwenye hizo hizo mechi regardless kuna nyingine ameondoka na clean sheet, lakini kuna makosa ambayo anayafanyaga ambayo huwezi ukaona kwa golikipa kariba ya Manula.
No.
Kwa hiyo ni tofauti yao moja kubwa sana. Yani kuna makosa ambayo ni repetitive ya kujirudia rudia ambayo always Metacha ameonyesha hata akiwa kwenye timu hizi kubwa zikiwa bora hivi hivi, yani alikuwa Yanga, unaona ni timu ambayo muda mwingi haishambuliwi, lakini pale ambapo inatokea inashambuliwa unaona kuna mistakes ambazo unasema kama angekuwa Djigui Diarra usingeona ile. Kwa hiyo maana yake pia pale inakupa picha kwamba daraja la ubora wake sio la juu sana. Kwa hiyo maana kama sio la juu sana, Manula anakuwa pale wakati Metacha anapoishia, Manula yeye anaendelea mbele. Kwa hiyo ndio utofauti mkubwa uliopo. Na kusema nani labda aanze kwa experience, yes, mchezaji ambaye anaweza ka contain pressure utamtaja Manula. Lakini ukisema kocha angalie current performance ataanza na Metacha. Kwa sababu mpaka unaitwa national team tayari maana yake wewe ni bora kwenye kichwa cha kocha, wewe ni bora kuliko wachezaji wote kwenye ile eneo ambao wanacheza kwenye ligi yako. Kwa hiyo maana yake kocha anaweza akawa na option yote, lakini ukiangalia consideration ya mwalimu ambao ameita hichi kikosi, unaweza kugusa maeneo tofauti tofauti ukasema kwamba amezingatia zaidi wachezaji wenye experience. Sababu moja ya factor kuita mchezaji national team, ukiondoa current performance ama form, experience ni sababu nyingine ya mchezaji kuitwa. Inawezekana hachezi sana lakini alafu kingine ni tactical plan ya mwalimu.
Ule uzoefu.
Yes, hiyo ni nyingine ambayo ni ya msingi ambayo sometimes watu wengi wanaisahau kuiweka.
Ah, hapo ndo pakubwa zaidi. Na
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.